Wakati wa kuomba udhamini ilijitokeza vurugu za kushambuliwa kwa mawe kwenye mkutano wa mtiania ya mgombea wa urais kwa tiketi ya Chadema ndugu Tundu Antipas Lissu uliofanyika tarehe 14 mwezi wa 8, yani wiki iliyopita, wilaya ya Hai. Tumetumia sana intelligence ya polisi kwa hii wiki yote hii. Tumefuatilia sana ili kuwabaini hao watu ambao walifanya hicho kitendo cha aibu kubwa. Tumefanikiwa kuwapata vijana 11 ambao sasa wanafanya idadi yao kuwa 12 wale waliohusika katika vurugu ile ya kurusha mawe kwenye mkutano ule. Na hawa vijana ukiwahoji, kwa sababu wengine tumewakamatia Arusha, wengine pale njia panda ya Himo, wengine hapa Moshi Pasua, na wachache wao pale pale Hai kwa maana ya Bomang'ombe. Wanasema kwamba baada ya ile tukio waliona kwamba wakirudi majumbani kwao polisi watawakamata. Kwa hiyo wakawa wamekimbia mji kabisa wa Bomang'ombe kwenda kujificha. Tumekuwa tunafuatilia, hawapo, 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 lakini mwisho wa siku tumewafata huko waliko. Tumewapata na mpaka sasa tunapoongea wako mahabusu pale Hai Police Station kwa ajili ya hatua mbalimbali sasa za upelelezi, na wanaendelea kutuambia na wengine, lakini baya zaidi wanatueleza kwamba kuna mtu alikuwa nyuma yao, mtu ambaye ametoroka na tunaendelea kumfuata. Kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba amekimbilia maeneo ya Arusha, Longido na kadhalika. Lakini sisi polisi tuna mkono mrefu. Vijana wa mkoa wa Kilimanjaro, vijana wa wilaya ya Hai, tusikubali kutumika kwa vyovyote vile na kwa mtu yoyote yule, kwa sababu mwisho wa siku utaishia gerezani wewe peke yako, yeye utamwacha anaendelea na shughuli zake. Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli ametuwekea njia nyingi tu, vikundi kwa vikundi, watu wakopeshwe wawe na miradi yao, lakini ametuwekea utaratibu wa kuwa na bodaboda, at least vijana tuwe bize. Lakini sasa kama badala ya kuheshimu hayo, huo upendo wa Mheshimiwa Rais unakubali kushawishika kufanya uhalifu, hatutakubali hata kidogo. Hatutakubali jeshi la polisi hata kidogo, kwa sababu shughuli za kufanya zipo. Sasa kama mtu anakurubuni na unakubali kurubuniwa tu, mwisho wa siku wewe peke yako ndio utaishia gerezani, na hao ambao wanakurubuni kama wapo wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Na nimetangulia kusema kwamba ikumbukwe kila mchuma janga huwa anakula na wakwao.